Mambo vipi? Karibu sana sana kwenye channel yangu hii ya YouTube. Kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia channel hii, basi usiache kusubscribe hapo kwenye kitufe chekundu kimeandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mpya kila napopost. Leo bwana, nakwenda kuwafundisha namna ya kupika ndizi nyama. Hizi ni ndizi za Kihaya. Fuatilia video hii na mimi utaweza kujifunza mambo mengi, utaweza kujifunza mapishi tofauti tofauti. Kama video inaonyesha maandalizi yangu, nilishaandaa ndizi zangu nikamenya na hivyo ni viungo. Nina kitunguu maji, nina karoti, nina pilipili hoho. Lakini pia nilikuwa nimeshachemsha nyama yangu imeiva, hapo inakauka na mafuta. Naenda kuanza kupika ndizi zangu, na maana nyama ilikuwa imeshaiva iko jikoni, nimemiminia vitunguu. Baada ya hapo nitakoroga kwa dakika kadhaa, then nitafuata kuweka karoti kama video ambavyo inaonyesha. Baada ya hapo nitamiminia pilipili hoho, nitachanganya kwa pamoja ili kuleta mchanganyiko ulio mzuri. Na baada ya hapo nikiona mchanganyiko umekolea, basi nitamimina ndizi zangu kama ambavyo video inaonyesha. Nikisha mimina ndizi zangu nitaweka chumvi kiasi ninachotaka, nitamimina maji kama hivyo inavyoonyesha. Nitafunika kwa dakika kadhaa ili viweze kuchemka na kuiva vizuri. Na baada ya dakika kadhaa basi nitarudi tena kufunua kuona vimefikia wapi, kama ambavyo video inaonyesha kwamba bado mchemsho unaendelea kuchemka. Ni simple tu, sijaweka nazi, ni mafuta tu kama ambavyo video imeonyesha. Naona bado haijachemka vizuri na mchuzi haujawa mzito, kwa hiyo nitafunika tena, nitakaa dakika kadhaa, then nikirudi tena basi vitakuwa vimekwisha iva. Kama ambavyo unaona hata rangi imebadilika, mchemsho umekuwa mzito, ndizi zimebadilika rangi. Hapo ndizi nyama zangu ziko tayari kama video ambavyo inaonyesha. Ni tamu. Karibu sana, fuatilia video hii. Kama utataka kujaribu basi usiache kujifunza hapo chini.